Sasa kadiri mali inavyoongezeka masharti nayo yanaongezeka vile vile. Ndio hiyo unakuja kuona labda huyo paka anakuja kugeuka anamtamani.
Mambo vipi mfuatiliaji wangu, kama kawaida yangu kuletea watu muhimu kwenye jamii ambao wanafanya mazito na makubwa. Leo tumefika kwa mtaalamu mganga Katitu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii kuhusu maisha halisi ya watu wanaoyaishi, lakini pia changamoto na mapito ambayo pengine wanadamu wanawatengenezea wayapitie. Leo tunaenda kufunuliwa na kuelewa mazito ambayo pengine sio rahisi kupata sehemu nyingine yoyote ama sio rahisi kuambiwa, lakini leo tunaenda kufunuliwa. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe kama hujasubscribe basi hakikisha umesubscribe ili usipishane na yale yote ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea hapa hapa. Mtaalamu, pole na majukumu.
Asante, nashukuru pia.
Kazi zinaendaje?
Kazi zinaendelea vizuri. Na kama unavyoniona nipo na mizimu yangu. Nashukuru naendelea kuifanya kazi vizuri kama nilivyoagizwa na mizimu yangu.
Sawa sawa. Mara ya mwisho tumekuja hapa ulikuwa umelala ukadai kwamba inabidi mizimu ikuoneshe vitu mbalimbali na tukafanya mahojiano yale mpaka mwisho ulikuwa umelala vile vile. Nataka kufahamu huduma yako unasaidia kwa muda gani? Yaani kwa siku ile ni masaa 24 ama kwa siku kuna muda wa kusaidia na muda mwingine sio wa kusaidia kwenye siku husika?
Kwenye siku kama siku kuna masaa ambayo unaotoa huduma na kuna masaa ambayo yakifika hayo kwenye huduma siwezi nikaendelea. Kwa hiyo kuna masaa yangu. Ukiniona labda nimelala, mizimu inaniotesha, labda kama nimelala asubuhi majira ya saa 1, kwa hiyo mizimu ikiniotesha nikiamka saa 3, hiyo hiyo saa 3 naanza kufanya kazi hadi majira ya saa 7. Ikifikia saa 7 na kazi. Ndio mwisho wangu wa kazi.
Mtaalamu, kwenye maduka mengi, lakini pia nilikutana na hii changamoto mtu anayo, anadai kwamba alipewa paka, lakini yule paka ni kama jini ambalo sasa hivi limekuwa linataka kumuingilia kimapenzi. Hii huwa inakaaje licha ya kuwa yule mtu amefanikiwa? Yaani huwa mnafanyaje mpaka mnaamua mtu kumpa sharti la namna hiyo ama utaratibu wa namna hiyo?
Unajua mtu kwenye maagano mnavyokubaliana kwenye masharti yetu, unaweza ukaambiwa kwamba huyu paka muona na kupatia huyu paka ambaye kwenye masharti tunaokubaliana mimi na yeye kwamba huyu paka kila mwezi au kila mwaka mali inazidi kuongezeka. Kadiri mali inavyozidi kuongezeka, yule mtu inamfanya anakuwa hana mawazo na anakuwa ana enjoy. Sasa kadiri mali inavyoongezeka, masharti nayo yanaongezeka vile vile. Ndio hiyo unakuja kuona labda huyo paka anakuja kugeuka anamtamani kumuingilia kwenye njia ya kimapenzi. Ujue kabisa mali imeanza kufanya nini? Kubadilika. Yaani ilikuwa chini lakini imekuwa imeongezeka. Na ndio maana masharti nayo yanaanza kubadilika. Ndio yule paka anaanza kumuingilia habari ya kimapenzi. Ndio maana unaona inakuwaga hivyo. Na ni masharti yetu na maagano yetu tunaokubaliana. Ila uwaga akipataga mali kuna mengine wanasahau.
Wengine huwa wanasahau, ni kama wananogewa.
No, yani wanalizika kwamba masharti hata mengine anasahau kabisa, kwa sababu ukipata unachokiangalia anachokipata, kwa hata vingine ulivyomwagizia anakuja kuvisahau, baada yake vinatendeka vile vitendo, ndio anakuja kushtuka, mbona hapa sielewi, wakati mlishaongea mkamaliza, ila mwisho wa siku kupata mali ilivyoongezeka kwa spidi, tayari yale mambo mengine kayasahau. Kwa hiyo anapoyasahau, anapokuja kuona yule paka anamuingilia, anakuja tena kushangaa kwa nini inakuwa hivi wakati mshamaliza agano. Kwa ndio ile inatokeaga changamoto kwamba anarudi tena kwa mganga. Basi kwa sababu waga wanafanyaga makosa, unamuelekeza na anaelewa na masharti mengine anazidi kuendelea.
Kuna vitu vingi ambavyo pengine watu wanavifanya, lakini kuna mapito mengi ambayo yanawapelekea watu wafanye maamuzi yao ambayo wanayafanya. Kuna mtu anaweza kaja kwako, wakati unaanza tu kumsaidia ama kumhudumia, anaishia njiani, anagaili, ile huduma yako inakuwa umeianza lakini inakuwa haijakamilika. Vipi madhara yake atakuwa ni nini endapo utakuwa umeanza kumsaidia alafu mwisho wa siku hajamaliza makubaliano ambayo mmekubaliana?
Unajua binadamu huwa na changamoto. Mnaweza mkaweka jambo likawa vizuri, halafu kuna vipingamizi vinavyotokea.
Kwamba ile siku mnaweza mkapangilia kwamba nakuja labda Ijumaa, halafu ile Ijumaa ikafika kweli akaja, ila nyumbani kwako hawezi kufika, akaishia njiani. Binadamu kuna mambo mengi sana yanayotendeka, kwamba aidha wawe wamemloga kwamba asifanikishe jambo lake ambao mliokubaliana, inakuaga hivyo. Kwa sababu mganga mimi mwenyewe Katitu nina uwezo wa kuona inatokeaga changamoto kama hizo. Mtu anapangilia anakuja, lakini anaweza akaishia njiani, lakini nikiliona hilo nitamsaidia tena, atarudi kwa wakati mwingine ambao sio ule tuliopangilia, na nitakuja tena kumsaidia. Maana mimi mganga, alafu kuna wengine wachawi ambao hawapendi maendeleo ya wenzao.
Sawa sawa. Tunashukuru. Mganga bwana, leo na machache kidogo natamani fahamu, lakini pia ni watazamaji wanatamani kufahamu zaidi. Kuna waganga wengi ambao kama awali ulizungumza kwamba ni waongo ama ni matapeli kwa namna moja au nyingine, kwamba kuna uganga labda uganga wao sio ule wa kutibu watu. Na pia nifahamu kwa yule ambaye ameshadhulumika pesa yake, una namna gani ya kumsaidia? Yaani amekutana na mganga tapeli na amemdhulumu, una namna gani ya kumsaidia mtu wa namna hiyo?
Mimi ni mganga Katitu ambaye uganga niliokuwa nao mimi ni wa mizimu, ambaye mtu aliyotapeliwa kama unavyoongea, uwezo wa kumsaidia mimi ninao tena, nina uwezo mkubwa sana ambaye kwa yule mtu aliyomtapeli, uwezo niliokuwa nao mimi, akifika kwa mganga Katitu, unaiona hii tunguli yangu ina mambo makubwa sana. Hii tunguli nina uwezo wa kuongea nao, kwamba nikaongea nayo afu ikanielewa kwamba ni mimi mganga Katitu nina shida, kuna mtu kadhulumiwa na mganga hela zake, ila sasa hizo hela nataka zirudi. Nikiituma hii ikienda tunguli, basi kitendo inachoenda kufanya hata mganga mwenyewe, yani hela atampelekea mwenyewe kwa mkono wake, kwamba bwana, hii hela yako hii hapa ambayo niliyoichukua na sijakufanyia kitu haki. Na kama labda mtu kamdhulumia, labda alikopa halafu akamdhulumia huyo, mimi nina uwezo wa kutengeneza kitu halafu mwenyewe yule aliyomkopa mwenzake lazima amrudishie hela yake kule alikokopa, na inarudi siku ile ile. Naongea na tunguli. Kwa hiyo hayo maswala mimi ninayo. Hata kama labda kuna kibaka kaiba, ukija tu ukinielezea shida yako, basi mimi nina uwezo wa kutengeneza mganga Katitu, halafu mambo yakakaa sawa, halafu atakula fimbo kuanzia huko anakotoka hadi kwa yule aliyomuibia, na hela ataileta ilivyokuwa vile vile.
Sawa sawa. Tumepokea ushuhuda mwingi sana wa watu uliowasaidia, lakini kuna muda, kuna vitu huwa unapewa kama malipo huwa unakataa. Ni kwa nini huwa unakataa vitu wakikupa watu kama zawadi? Kwa nini huwa unakataa?
Unajua mimi mganga Katitu ni mganga ambaye mkoba wangu niliobarikiwa na mizimu, kwamba mizimu imenitunuku. Yaani mkoba wangu mimi ni wa kuoteshwa hata kwenye hela hadi nioteshwe, kwamba huyo mtu labda hela atoe kiasi fulani au asitoe, mtibie aende nyumbani, tatizo lake litakuwa limeisha, kwa sababu ni mkoba wa mizimu. Ila kuna mikoba mingine ambayo sio ya mizimu, ndio ile ukienda kwamba mtu tu akiangalia kwenye kioo chake, hapa nataka 20,000, tiba anakuambia nataka milioni au 200,000, ile ndio inakuwaga changamoto. Lakini mimi mkoba wangu ni wa mizimu, kwa hiyo kiwango ninachopangiwa na mizimu yangu nitakwambia bwana, nirejeshe kiasi fulani hadi nipangie mizimu yangu ambayo iliyonitunuku.
Mtaalamu, kuna changamoto moja, mwanamke kila akipata ujauzito yule mtoto anafariki. Yani anapata ujauzito unakuwa kabisa, baada ya kujifungua tu yule mtoto anafariki. Unahisi inakuwa ni mipango ipi au ni kizazi chake inakuwa kina shida kwa namna ambavyo umepokea watu hapa? Changamoto kubwa inakuwa ni nini?
Unajua kwenye dunia sasa hivi kuna changamoto kubwa sana, ambayo changamoto inayotokea, cha kwanza kuna mambo mabaya ambayo wachawi. Unajua mke wako ndio maana akiwa mjamzito usikae vivi tu kizembe kwamba kila siku umekaa nyumbani. Kuna sehemu unakimbia kwa waganga, unaenda kuangalia, je, ujauzito huu umekaa vizuri au umekaa vibaya, au kuna vipingamizi fulani ambayo siku ikifikia itakuwa ni changamoto. Unajua wachawi kuna siku ambayo wanatega, aidha kwamba ile siku atakayejifungua, aidha kabla hajajifungua ndio matatizo yanaanza kuja. Siku ile ikifikia ya kujifungua, labda kama mke wako tumbo linaweza likamuuma sana tena kwa ukali na akajifungua, ila kujifungua mtoto anaweza akatoka aidha kachoka kabisa, yani kachoka kabisa, au atoke kafariki. Na wakishamtengeneza dawa zao za kichawi, basi anaweza akatoka kafariki, au anaweza akatoka yupo mzima, lakini hawezi kumalizia lile jua.
Huyo mtoto anakufa. Au kuna haya mawili, umpate mtoto umkose mama mtu. Maana ikiwezekana kama amemtegea mama mtu anataka kumuua, ile siku ya kujifungua ikifikia, kuna mishipa fulani waga wanakataga, wanatumaga majini yao, waga wanakata ile mishipa, damu inakuwa inatoka nyingi sana hadi unashindwa kuelewa, unachanganyikiwa. Mtu kajifungua vizuri, hii leo mbona inatokea damu? Kuna majini waga wanatuma, ndio maana mengine wananyonga watoto, mengine yanawanyonga mama mtu.
Mtaalamu, mtaani kuna dawa nyingi sana. Kuna dawa za nguvu za kiume, kuna dawa za kunenepesha uume, kuna dawa za yani dawa nyingi nyingi hivi, ila yote hayo ili mwanamke alizike. Wewe kama mtaalamu, kuna namna gani ambayo pengine njia rahisi ya mwanaume ambaye pengine hawezi kufanya chochote kwa mpenzi wake ya kumsaidia? Na napenda nifahamu pia kama ukimsaidia anasaidika baada ya muda gani? Kwa sababu watu wamekuwa wakitumia dozi hadi miaka miwili mitatu hawaponi, hawasaidiki. Wewe dawa yako inaweza kuchukua muda gani mtu akawa yuko sawa?
Mimi mganga Katitu dawa yangu nikimpatia mtu mwenye matatizo, sio matatizo useme kwamba tu ni mwanaume, hapana, hata wanawake kuna muda matatizo yanatokeaga. Labda kama tatizo la nguvu za kiume, mimi dawa yangu mtu ana uwezo wa kutumia siku 4 tu. Kuanzia ile siku ya kwanza atakayetumia, na kama nguvu zilipungua, labda kwenye uwezo wake alikuwa anafanya mapenzi, anaenda hadi mara 2 au mara 3, akawa yeye anakuja hadi mara 1, anaishia kwenye tendo la ndoa kufanya tendo hili. Sasa mimi nikimpatia ile dawa siku ya kwanza, ya pili ana uwezo wa kuelekea hadi kwenye tendo la ndoa, kwenye tendo la ndoa hadi kwenye magoli mawili, na anaweza akaelekea hivyo hivyo hadi ile siku ya 4, basi kwenye kiwango chake anachokitaka, basi ikawa ile dawa imemulizisha, na tena hawezi kutumia dawa nyingine, ile dawa itakuwa imemsaidia na mambo yake yatakuwa yameisha kutoka kwa mganga Katitu. Na kama mwanamke tena vile vile, maana unaweza ukashiriki na mwanamke tendo la ndoa, lakini yule mwanamke akawa hajisikii hamu. Ila mimi kuna dawa inaitwa mdindadinda, mimi nina uwezo wa kumsaidia. Kwa wanawake anatumia tu siku 2, basi itakuwa imeisha tatizo lake, na hamu ya kufanya tendo la ndoa na mwanaume atakuwa analipata, hata kama mume wake hana muda naye, lakini mwanamke atakuwa ana muda, maana ana mihemko anayojisikia. Kwa hiyo atakuwa anamzugazuga mume wake na mume wake atalizika kwa sababu ameshakunywa dawa. Kwa sababu sasa hivi kuna mambo mengi sana yanayotokea. Haya wanaotumia, kuna mapandikizi, mambo mengi sana huaga anakata nguvu. Ila ukija kwa mganga Katitu nakupa dawa, basi mambo yanakaa sawa.
Tumeona ukitoa mafanikio kwa vijana tofauti tofauti, kwa wanawake, kwa wanaume. Napenda nifahamu mtu ambaye anakuja kwako kuomba utajiri au mafanikio, unaangalia awe na sifa gani hasa? Labda napenda kufahamu kuanzia umri na sifa zake tu zingine.
Ya kwanza kwa mganga Katitu, mimi napendaga watu ambaye mtu akifikisha miaka 27 anafika kwangu. Na iwaga mimi mwenyewe kwa sababu ni mtaalamu wa kuangalia kwenye kioo changu, iwaga naangalia huyu mtu matendo yake, sifa ambazo anazo, basi naangalia kwenye sifa zake ambazo anazo yeye, basi mimi iwaga naangalia. Basi nikiangalia kuna uwezo uwaga nalala kwanza, naoteshwa kwamba nimpatie mali au nisimpatie. Basi nikioteshwa kuna haya mawili kwamba nimpatie au nisimpatie. Ndio maana inakuwaga hivyo.
Okay, sawa. Lakini maana yake vigezo, maana yake lazima uongozwe na mizimu kwamba unampa kitu gani na kitu gani.
Kwa sababu unapokuja kwangu kama unahitaji mali, nakwambia sawa, hakuna shida. Mali utapata, ila niachie kama masaa mawili. Basi nikilala, nikija kuamka nakwambia kuna uwezekano wa kupata au hakuna, ila uwezekano wa kupata upo. Kwa sababu kwa mganga Katitu hakuna linaloshindikana. Hata kama hujapata kubwa, ila ndogo ya kukusaidia ipo. Maana kuna grade kwa grade. Mizimu yangu ikiniambia labda hapana, kuna kiwango cha kumpatia, basi nampatia hii ndogo. Hii nikilala ikiniotesha kwamba ni hapo hapo, basi nampatia kubwa inayotakiwa kama mizimu ilivyoniambia.
Sawa. Tunaendelea kupiga story na mganga Katitu ambaye pengine anaenda kukufunulia dunia na kujua namna ambavyo binadamu wanaishi maisha haya ambayo pengine wewe hauyafahamu. Nikukumbushe kwa wewe ambaye hujasubscribe na ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha una subscribe. Tunaendelea kupiga story na mganga Katitu, uende ukafahamu mazito zaidi ambayo pengine.